Kumbuka yeye ndio mtu tuko timu moja na mimi nishajitosa sana kwa ajili yake jamaa. Watu wasijisaulishe. Mimi nilikuwa naenda hadi kwenye show zangu, jua Ali ananipigia simu kwa sababu anajua upepo wangu ulivyokuwa mkubwa, ananiomba mimi niimbe nyimbo zake. Kumbuka mimi pale mwasimu wa Diamond mkubwa ni Ali. Na watu walikuwa wanataka kumdrop Diamond kupitia Alikiba. Ndio maana akamshindanisha naye kwa sababu they believe huyu mtu ana talent kuliko huyu. Kwanza nilikuwa thank you Simba. Bana napigiwa simu Marekani eti. Simu inatoka Marekani ya Ali. Na nilikuwa niko kwenye gari yangu natokea mitaa ya Rainbow pale.
Leo Simba chini.
Rainbow ndo hapo. Kuna kisheli fulani hivi pembeni pale.
Ikabidi
Niingie kwanza tukisikia kauli mdogo wangu Prince, hivi kweli wewe ndio wakufanya kitu kama hicho? Nikasogea pembeni kwanza nikapaki, kitu gani kakaangu? Nimefanya nini tena mimi kakaangu? Mbona mimi sijui hata nilichokukosea? Namuuliza. Wewe kweli ni wakwenda kumuita Diamond Simba? Una comment kabisa kwenye page yake. Yaani just imagine brother, mtu ananiambia hivyo.
Cheki Dudu Baya. Ni vitu vya kusikitisha.
Sasa nikaona this is too much. Yeah, nikaona, na. Yeah, this is too much. Nikamwambia vipi bro? Kwani wewe ni nani yangu yani mpaka inafika level unaanza kubuy eti bibi ku comment kwa mtu umeniwekea bando.
Weka kuishi.
Page yangu unamiliki wewe, hawa fan base yangu wewe ndio umenipa kwamba wao ndio wamenifollow kwa sababu yako. Sasa mimi ku comment kwa mtu tena ameniwishi ambaye hata wewe hujaniwishi.